Jerry, umesikia polisi walivyosema kakaangu, hutakiwi kutoka mbali na hapa ukaenda nchi nyingine, na pia hutakiwi kwenda mkoa mwingine, ni mpaka utakapopewa amri na mahakama. Kwa hiyo kakaangu, usiniangushe. Na kujua Jerry, vitu vyako vingine unavyowazaga vinakuwaga vya tofauti. Wacha hii kesi kwanza imalizike, alafu utaendelea na mambo yako mengine. Jerry, na pia kumbuka kwenda kumshukuru Kishimba, kwa sababu kama sio Kishimba leo tusingepewa dhamana ya wewe kutoka. Tumepewa dhamana hii kwa sababu ya Kishimba, zile evidence ambazo alileta. Na huko mbeleni umesikia mwanasheria akituambia kwamba hata hii kesi yako inaweza ikaisha kabisa. Jerry, ila kakaangu, kwa wakati mwingine kuwa makini kidogo, kwa sababu hebu nitizame, nimetumia kila pesa yangu iliyokuwa imesalia ili niweze kuishughulikia hii pesa hii.
Ni kweli dada yangu, kiukweli mimi nashukuru sana kwa kuja kunitoa, na pia nashukuru kwa dhamana, nashukuru kwa kuhangaika na mimi. Najua nina cha kukulipa, lakini kwa sasa mambo yangu yatakuwa vibaya kwa sababu sina chochote kile, na katika ile kampuni sikutengeneza faida, nilikuwa natengeneza tu hasara, japo nina vipesa kadhaa ambavyo viko kwenye akaunti yangu. Nitahakikisha kwamba nitakulipa pale ulipotumia. Lakini pia Joyce, mimi sikuwa malaika niweze kutambua ni vitu gani ambavyo Tina anafanya. Nimekaa naye kwa uchumba kwa muda mrefu, lakini sijawahi kuona haya ambayo nimeambiwa leo, na mimi mwenyewe amenishangaza. Sikujua kama Tina anaweza kuyafanya hayo yote, lakini ndio ilishatokea tena. Sina.
Huu sio muda wa kulaumiana kaka yangu, ni muda wa kuanza kufikiria ni kitu gani ambacho utakifanya. Hiyo pesa wala hata usinilipe, nimefanya kama ningefanya kwa ndugu yangu mwingine yeyote. Umesikia kaka yangu? Mimi ni dada yako, naweza nikakuokoa katika kitu chochote ambacho kimekukuta kibaya. Kwa hiyo Jerry, hiyo pesa utatafuta kitu cha kufanya ili ukapate kufanya. Wakati huu tukiwa tunasubiria kesi yako ikiwa inaendelea, angalau upate pesa ya kulipia kule unapokaa na pesa ya kula. Unajua hivyo ndo vitu vya muhimu kaka yangu. Mimi ninachoshukuru ni kwamba angalau utakuwa umejifunza somo. Sio kila mtu wa kumwamini kama ulivyomwamini huyo Tina. Tina lakini alikuwa anaonekana kabisa ni mtu ambaye sio mtu mzuri. Lakini sasa tusemeje? Wewe ulikuwa umefungwa na mapenzi na ndio maana ukawa uoni. Lakini hakuna shida. Cha msingi, mitihani ambayo umeipitia tayari angalau inaonyesha uelekeo wa kuweza kusovika.
Ni kweli dada yangu, mimi niliamini kama Tina ni mwanamke mpambanaji sana na anatafuta pesa yake kwa nguvu, na sikujua kama haya yote yangeweza akamfanyikia Tina, na sikujua kama ana kazi chafu kiasi hichi. Pia sikujua kama anajiingiza katika mambo maovu kiasi hiki. Kumbe Tina ninayemjua mimi ni tofauti na yule ambaye jamii inamjua. Tina anayeuza madawa ya kulevya, Tina anayeshirikiana na watu kusafirisha watoto watoto wadogo wakafanya kazi za ndani. Tina huyu huyu anayewauza watu. Sikujua hili, na kama angelikuwepo leo bado nisingeendelea kujua, labda angelificha. Lakini haya mambo haya sio mambo mazuri. Natamani angekuwepo yeye ndo aingie gerezani aweze kutumikia kile kifungo chake cha hizi mambo ambazo amezifanya. Sio mambo mazuri hata kidogo, hata kidogo kabisa.
Nimeona tabia hii isiendelee mwenzangu. Niliona jana umehudumia wateja wanne na ukuweka pesa pale ukaondoka nayo. Nilikuangalia mpaka mwisho. Haya, leo asubuhi tena umewahudumia mpaka saizi sijaona hiyo pesa yako. Hivi nikuulize Kriki, una mpango gani? Unakumbuka nilivyokuita hapa nilikwambia kitu gani? Hii biashara sio ya kwangu mimi peke yangu, ni ya kwangu mimi na mdogo wangu. Tambua pesa ulioondoka nayo ndio pesa ya faida, lakini wewe umeondoka nayo. Ina maana jana nilipata mtaji tu, faida haikuwepo. Sasa tutakuwa tunafanya kazi gani hivyo kila siku? Kwa nini tunarudishana nyuma? Kwa nini unakuja kunifanyia vituko mimi jamani? Eti Kriki, Nimekuamini kama rafiki, nikakuleta katika biashara ili na wewe angalau upate chochote. Kwani sikupagi pesa ya kuondoka? Na bado tena unapokea wakati huku umeshachukua pesa nyingine. Hii tabia isiendelee.
Unampigia nani kelele wewe? We mwanamke unampigia nani kelele? Kwa pesa gani mliokuwa nayo? Hivi vipesa, vichenchi, vivipase. Watu wana pesa bwana. Nyie mna vichenchi tu. Yaani unanitangazia kwamba mimi naiba vipesa? Sikiliza nikuambie wewe. Kazi unazonifanyisha hapa ni ndogo. Ni hicho kipesa ambacho unachonipaga baada ya kuondoka unafikiri kwamba umenipa pesa? Eh? Eti nikuulize Mimo. Wewe ndo unaweza kufanya hizi kazi za ziki. Sikuzoea kufanya kazi za ziki. Nimezoea kujituma na kupata pesa iliyosimama kama pesa, sio hivi vipesa vya dhiki. Nikwambie tu Mimo, naona kama unanichanganyia habari, tena wanichanganyia habari kweli kweli, na sielewi. Biashara biashara, wakitu wenye biashara na nyinyi mtasubutu kutoka mkakaa mbele kabisa mkajipanga, mna biashara, mna biashara, mna uchafu. Ah?
Ha? Nilijua basi umebadilika, kumbe uko vile vile. Kriki, nikwambie tu, kuanzia leo hii sitaki kukuona katika biashara yangu. Mwanamke fedhuli sana wewe. Kumbe ulikuja hapa ili uje uangushe mipango yangu ya kuendeleza biashara. Kwa hiki kipato kidogo ninachokipata kinanipelekea maisha yangu na kinasukuma gurudumu la maisha yangu. Nikuulize wewe, mke wa Kambangwa, mke wa bosi, wewe unaingiza kitu gani? Eh? Zaidi ya yule mume aliyoko gerezani, badala hata uende ukamsalimu, umekaa hapa unadanga kwa wanaume wengine. Mm? Sasa sikiliza nikwambie, sitaki mtu wa kuniangusha katika biashara yangu. Ni bora kirusi wewe kiondoke mapema kabla biashara yangu haijaanguka. Hujui ni kwa kiasi gani ambacho nimetumia kupata hii biashara. Sasa mama, tafadhali, bila kelele, mlango ulioingilia ndio utakao.
Hebu nipishe huko, nipishe bwana we, nibadilike kitu gani? Eh? Unajua kuna wakati mwingine unaweza ukashangaa, yaani mtu anakupigia kelele kama katumia mamilioni. Mtu umechukua kiasi kadhaa tu cha pesa alafu anakupigia kelele. Jamani, hivi nyie mnaweza kuwa mamilionea kweli kwa shida mlizokuwa nazo? Mi nashangazwa jamani. Una vichenchi, vipesa, vindururu na bado unapiga kelele. Watu wana mipesa bwana, watu wamejaaliwa, watu unasema nini? Najua kuna wakati mwingine yani naangalia nashindwa kuelewa kabisa yani. Sikiliza nikwambie Mimo, mimi sifanyi biashara za kitoto, biashara ndogo. Ni mtu wa madili makubwa, biashara kubwa zenye akili timamu. Hizi ndogo zimeumbiwa nyinyi. Kwa heri.
Nenda tu, nenda tu. Manake mwanamke ulivyokuwa na jeuri, utasema vile una vitu vingi kweli, kumbe maskini wa kutupwa. Hebu mwangalie sura yake ilivyokuwa. Umejiona wewe kwenye kioo ulivyopauka eh? Nakwambia na hiyo mikorogo uliyopaka bado kidogo utageuka lami, manake pesa ya kununua mikorogo huna. Shogangu, hapa pawe kituo cha polisi, nisiwahi kukuona hapa.
Nitaenda wapi usiku huu? Nimeshafukuzwa tena na dada Adela. Hajaona kama mimi sina mahali pa kwenda. Dada Adela amenifanyia vibaya, kaniambia nanukisha nyumbani kwake. Dada Adela, sijui nitaenda wapi. Dalinda naye amekataa nisiende kwa mama yake, amesema naenda kumwongezea mama yake matatizo. Sijui Paula nitaenda wapi. Baba yangu anitaki na wala hata anijali. Nimebaki hapo katikati, wala hata sielewi niende wapi. Wakati mwingine hii dunia jamani, dunia niache.
Karibu mami, sijui ulikuwa unapenda nikusaidie nini. Karibu sana. Unaitwa nani na umekuja kufanya nini? Ulikuwa una shida na nani?
Asante, nashukuru. Mimi naitwa Mwalimu Gabi, ni mwalimu wa mtoto wa huyu baba anayekaa katika nyumba hii.
Nilikuwa na maongezi naye kidogo. Kuna vitu ambavyo nilitaka nizungumze naye. Tafadhali, kama yupo humo ndani, naomba uniitie. Tafadhali sana.
Ah, Maria. Sawa basi, ngoja nikamuite. Alikuwa amepumzika kidogo. Nitamwambia mwalimu wa Maria amefika. Sawa. Karibu basi uketi na utanisubiria kidogo. Tafadhali.
Sawa basi, hakuna shida. Nitakusubiria.
Wewe ni mwalimu wa Maria na nakumbuka tulivyokuja shuleni ulinijibu vibaya sana, lakini haya yote nimeyasamehe. Haya, niambie ni nini ambacho kimekuleta nyumbani kwangu baada ya kumchukua mtoto wangu na kumfanya akanichukia mimi baba yake? Ni nini tena kimekuleta nyumbani kwangu? Heti mama, ama umekuja kuchokoza pale ulipoachia?
Samani. Kiukweli Baba Maria, siku zile haikuwa nzuri na mimi nakubaliana na hilo. Ni kweli nilijibu vibaya kutokana na namna ulivyokuwa unazungumza. Lakini kwa sasa nimekuja kwa jambo tofauti kidogo. Nisamehe kama nilikosea. Baba Maria, mimi nimempigania Maria. Ameweza kupata ufadhili. Ameenda shule na anafanya vizuri kwa sasa shuleni. Pia unaweza ukaona ripoti zake. Nimeshangaa kuona kwamba nimetumiwa askari na kuambiwa kwamba mimi namuuza Maria. Nimempeleka katika sehemu ya kumuuza mwili ili waweze kumnunua. Jambo ambalo mimi kama dada, kama mama wa baadaye, siwezi kufanya kitu kama hicho. Nimesikitishwa sana na kauli hiyo.
Eti umesema umepokea wito kutoka polisi. Huo wito umetoka kwa nani? Kwa sababu mimi hapa hata sijawahi hata siku moja kunyanyua miguu yangu hapa kwenda tena polisi. Niliamua kuachana na hivyo vitu, na mpaka mtu anakwenda kusema hivyo, ina maana anamdhalilisha mtoto wangu. Ni kwamba anajiuza. Maria ni damu yangu, ni mtoto wangu. Najua yawezekana mimi nimempitisha katika changamoto mbili tatu ambazo kama mzazi nimekuja kuelewa sasa hivi, lakini bado ni binti yangu na nampenda sana mwanangu, kwa sababu sina mtoto mwingine wa kuweza kujivunia zaidi ya Maria. Ni kweli Maria amekuwa akinitaka mara nyingi sana niweze kuzungumza naye, lakini kutokana na mke ambaye niko naye hakuruhusu hilo. Alikuwa anajaribu kila njia kuniweka mbali na mwanangu, lakini hayo mimi sijathubutu kuweza kusema kitu cha namna hiyo hata mara moja.
Baba Maria, nilidhani wewe umemtuma mke wako aende polisi akanishtaki. Hilo lilikuja kufanywa na mke wako. Siko hapa kwa ajili ya kuwagombanisha wewe na mke wako, lakini niko hapa kwa ajili ya kukuelimisha kitu kimoja. Kama unavyosema, Maria ni binti yako. Una uwezo wa kuja kumwona shuleni muda na wakati wowote, ukajua kama Maria anaishi vizuri ama haishi vizuri, ama hayo ambayo anayasema mke wako ni ya kweli ama la. Baba Maria, leo hii Maria amefanikiwa. Hayo mafanikio yatakuwapo ya kwako na Maria. Mimi Mwalimu Gabi nitakuwa nimefanya tu kazi yangu, na nilikuwa sifanyi kwa sababu eti kwamba Maria kuna kitu atanipatia. Hapana, nilifanya kwa moyo kama mwalimu wa Maria na niliyesikia vilio vya Maria.
Hapo kweli huyu Mau atakuwa amevuka mipaka. Anamtaka nini mtoto wangu? Hey, unajua mama, kwa nini niliamua kunyamaza na kukaa kimya? Nilimuacha huyo Maria huko shuleni, nilijua kabisa mtamsongesha na atamaliza masomo yake, lakini huyu mwanamke sasa amekuwa ni kisungumkuti. Haya mwalimu, unataka mimi nifanye kitu gani? Unataka mimi nifanye kitu gani kwa sasa ambacho kitaweza kumsaidia Maria? Na nataka nikae chini na huyo Maria nizungumze naye. Nimeleta jini mkatakamba huku nyumbani. Mwalimu, nadhani sasa umeelewa tatizo liko wapi. Tatizo sio kwa baba Maria, ni kwa haka kama mwanamke ambako nimekaokota huko barabarani.
Baba Maria, mimi nashukuru kwamba umekuwa ni mwelewa. Nikuombe kitu kimoja. Baba Maria, naomba uende polisi ukazungumze na wale polisi.
Kwa sababu kesi wanaonifungulia ni kubwa sana na nzito. Baba Maria, pia una nafasi ya kuja kuzungumza na binti yako kila unapotaka. Karibu pale shuleni. Maria yuko boarding, lakini bado kuna siku za kutembelewa na wazazi. Wewe na mtoto wako muweze kupatana. Unajua Maria anaamini kwamba humpendi, na hicho ni kitu kibaya kwa mzazi na mtoto wake. Tafadhali Baba Maria, wewe ndo utakayeweza kuyafanya haya mambo yakawa sawa. Ni hayo tu ambayo nimekuja nayo. Naomba niondoke, nirudi kwangu. Nashukuru kwa kunisikiliza.
Sawa basi, mimi nimekuelewa, nitafanya lile lililo sahihi. Nashukuru sana kwa ujumbe ambao umeniletea. Acha nikae kwenye kiti niangalie show bwana. Hii show ya wanawake wawili, hichi kimama kimekuwa kimezoea sana, lakini kisijua kwamba mama yangu ni kichaa cha mwenda wazimu. Angalia sasa anavyompeleka puta.
Lorenzo, nilitaka tu kukusaidia. Nilisikia kijana wako ana mayai, nilitaka nimsaidie mayai. Unajua Katilaidi, nimekuwa na mayai mengi sana. Sasa nashangaa umekuja ukipiga kelele huku na kule. Badala Mama Lorenzo ungeweza kunifata na kuniomba ushauri ili niweze kukushauri vizuri. Unaelewa Mama Lorenzo? Nikwambie tu, huyo mtoto wako huko anakoenda sio sehemu sahihi. Unaweza ukakauka hapo hujapata mjukuu hata wa kukuchotea chotea maji, wa kukutandikia kitanda na vitu kama hivyo. Lakini mimi nina mbinu, nina techniques. Amerika wanaita hivyo, kwamba naweza nikamfanya Lorenzo akaweza kupata mtoto hata mmojawapo, kwa sababu mi mayai ninayo ni mengi sana. Wakati mwingine lingine linaanguka, ninalidaka tu na kulitizama tu, lakini sasa ningepata wa kulipevusha, labda yawezekana mtoto angetungwa hapo hapo.
Ni nini? Upate la kulipefusha. Nimekwambia nataka vikongwe nyumbani kwangu. Hivi wewe, hata nikuulize, manyau, mapaka. Nilikwambia kwamba nataka mtoto wa mapaka hapa. Aliyekwambia kwamba Lorenzo ana mayai ni nani? Ni nani huyo ambaye amekaa hapo chini? Badala ya kuongea vitu vya maana na kuja kuongea upumbavu. Lorenzo, angalia ule mwanaume ambaye amepanda, ameketi pale mpaka wewe umekuja ukamtamani. Eh? Wewe yani sasa hivi ndo unataka uniletee mjukuu. Wakati ulipokuwa msichana ulikuwa wapi? Usipate au wajukuu, usilete au wajukuu. Hivi wewe mganga wa kienyeji umefika nyumbani kwako, na nilisha kwambia hapa nyumbani kwangu pawe ni kituo cha polisi kwako, wala usikatize na hilo sketi lako nisilione linaburuza, unaniletea mikosi katika nyumba yangu. Wewe sasa hivi ndo umekuwa eti wa kukimbizana na Lorenzo, mama mtu mzima eh? Maadili yako yako wapi? Huko Ulaya ulikoenda, kwa nini usipate hao huko Ulaya? Wazungu umekutana nao ni wengi sana, kwa nini usipate huko?
Hebu Mama Lorenzo, hebu tuliza hasira. Mimi nataka nikusaidie. Unajua wewe ndo peke yako umebaki hapo, huna hata wajukuu, yaani umebaki tu. Nikwambie tu, hawa vijana wa sasa hivi, unajua hii chakula wanayokula imewaharibu. Wasipopata mtu ngangari kama Katilaidi, mambo yatakuwa yaendi vizuri. Umesikia? Hawa vijana wa sasa hivi vitu vyao vimekufa tena. Mi nikwambia, asilimia kubwa vitu vimekufa, ni mpaka vipate booster ya karanga pamoja na miogo na vitu vingine vingine. Lakini Mama Lorenzo, mimi naweza, kwa sababu pia dawa ninazijua, na pia ninaweza nikampikia ugali ule uliokuwa ni mgumu wa Kiafrika, akala na mboga za majani za kutosha, maparachichi, ndizi na vitu vinginevyo, akapata nguvu tena.
Yaani nikikuta Lorenzo hivyo vitu vyake havipo, mwanangu akiniambia vitu vyake vimepotea. Sikiliza nikwambie, wewe manyau, nitakumaliza, nitakumaliza na unanijua vizuri, na nakwambia tena, kuanzia leo, kuanzia sasa hivi sitaki kukuona huko nyumbani ukiwa unamnyemelea huyu Lorenzo. Umesikia? Hakuna mtoto wa manyau nitakuja kulea hapa eti nimekaa na wewe ndani, eti ndo mwali. Mwali amezeeka. Unasema umekaa Ulaya, umekaa Ulaya muda mrefu. Huko Ulaya muda mrefu ulikuwa unafanya kazi gani? Ulikuwa unafanya kazi gani? Eti Lorenzo ana mayai. Ni Lorenzo ana mayai ama ni wewe huna mayai? Kwa sababu ungekuwa na hayo mayai sasa hivi ungekuwa na hao watoto. Mimi niliitwa mama, ni mama Lorenzo.
Wewe unaitwa mama nani? Ni mama paka, mama nyau, ama ni mama kitu gani? Tena usiniletee huo kichaa kabisa, hata mara moja. Sitaki kusikia hiyo habari hapa nyumbani kwangu, na ufanye uondoke.
Pia ipo siku utanitafuta wewe, ukitaka mimi nikusaidie tuweze kuchangamsha hayo mayai yaliyokufa na kufifia. Wacha niende na shughuli zangu, utaniambia tena. Na huyu mtoto wako hata huko alipo sinasikia amelelewa. Sasa unaogopa nini katiledi kilea mlezi wa wana? Unaogopa kitu gani? Mi naweza hiyo kazi. Kama nimeweza kumlea huyu paka nyau kinyago nilichokibeba hapa kichwani miaka yote, nashindwaje? Eh? American lady anashindwaje kwa mfano eti?
Marco kakaangu, sijui hata tunafanyaje. Yule mzee jana ameniita, anataka kuzungumza na mwanaye. Nimempa viswahili viswahili viswahili, lakini hivi viswahili, Sharon inabidi atoke kule, inabidi aje amuone baba. Baba ameshaanza kuwa na wasiwasi, hakuna mahali ambapo tutaenda huyu mzee akianza kushikwa wasiwasi. Halafu tatizo la Sharon, nilimwambia mpigie baba, lakini hajampigia baba mpaka leo. Yaani baba amekuwa na wasiwasi mkubwa sana. Sasa kakangu, hebu nishauri hapo tunafanyaje? Nimwambie Sharon arudi ili sisi tuje tushughulike na ile ambalo linamkabili, ama nifanyeje? Kwa sababu yani lazima tena yule mzee ataniita. Nimemwambia yuko na marafiki zake kwenye masuala ya urembo, akasema hata kama ni masuala ya urembo, Sharon huwa hakai muda mrefu namna hiyo. Kaka yangu, mi naona tu Sharon arudi kwa kweli. Hii kesi tutadili nayo perpendicular.
Dada anampenda Sharon sana, ili limeanza kuwa tatizo. Inabidi dada Sharon naye arudi, ama atafute mbinu ya kuja kukutana na dada ili dada aridhike, halafu ataendelea na mambo yake. Lakini pia uliniambia kwamba unafuatilia hii ishu ya Sharon, vipi, imefikia wapi? Unajua dadi yani akijua kwamba Sharon ana kesi, kuna mambo kibao yani atatugombeza kwa sababu hatujawahi kukaa naye chini tukamwambia even a single day, tukamwambia chochote kinachoendelea. Nobody ambaye amekuwa na courage ya kumwambia dad. Unafikiri dad kweli ataweza akakubaliana na hilo? Haiwezi. Dad hawezi kukubaliana na hilo, na itakuwa ni tatizo, tena tatizo kubwa kabisa yani.
Afande tayari ameletwa, afande mpya mkubwa kuliko yule. Hapa ninachosubiri ni kwenda kukutana naye, na leo nitafanya juu chini niweze kukutana naye ili niweze kujua hii kesi ya Sharon ina uzito gani. Usikute yule mwanamke anaishikilia tu hivyo, labda ana maslahi nayo, na nitahakikisha kwamba namtumia huyu aliyekuja ili aweze kuniendeshea hii kesi yangu.
Sawa basi sis, itabidi ufanye kwa haraka kidogo, kwa sababu labda hili jambo linaweza likaisha na Sharon akawa huru hata kabla yeye mwenyewe kufika hapa na kuanza kujielezea. Unajua hicho ni kitu cha kipumbavu, eti mtu amempiga mtu vibao. Unajua huyu Maria huyu akili zake sio nzuri, na siku nikikutana naye mimi hataiadisia polisi.
Kaka yangu, usifanye hivyo. Unaona namna ambavyo tunashughulikia ili swala la Sharon. Usije ukafanya hivyo ikaja ikawa ni shida. Hapana.
Mwanangu, unafanya nini huku porini usiku wa manane? Unajua utaliwa na wanyama wakali. Sasa ni nini ambacho kinakuweka huko porini? Hapo ulipokaa sio sehemu salama. Kwa nini unakaa hapo? Unajua sisi wawindaji tunalijua hili pori vizuri. Sasa hivi utajikuta haupo hapo.
Baba, kuna watu wamenitupa hapa, sielewi mahali pa kwenda. Nimetafuta njia ya kwenda lakini nimekosa baba, ndo maana nimekaa hapa. Sijajua kama huku kuna wanyama wakali. We ni nani? Umetokea wapi? Kuna wawindaji wengi humu, sijui hata nifanyaje.
Unasema kuna watu wamekutupa? Mbona binadamu wamekuwa ni waovu sana? Imekuwaje wakakutupa huku? Tafadhali hebu simama, wewe ni mtoto wa kike. Huku kuna wawindaji wengi sana na wengine ni wakatili.
Watakuua. Usipoliwa na mnyama mkali, utauawa na wawindaji. Hebu simama.
Pesa zangu walininyang'anya, wakanikuta barabarani, wakaniteka tu hivyo, wakachukua pesa zangu nilizokuwa nazo, nimetoa benki pesa nyingi sana, wakanitupa katika hili pori. Kwa hiyo nilikuwa nimekaa hapa ili nisubiri usiku uweze kuingia niweze kuondoka hapa. Huyu mzee Machacha atakuwa anaongea na nani? Usikute anatusaliti. Nitafanya nini sasa kwa haraka? Mzee Machacha, sitaki kuamini. Mbona amekuwa mtu mwema siku zote? Ni nani yule? Mbona simuoni vizuri?